Mfuko mmoja wa sementi unajenga tofali ngapi? Je, mfuko mmoja wa sementi kilogramu 50 unajenga tofali ngapi za kuchoma? Jamani, za kuchoma jina ndio linalotumika, lakini tuna tofali za kuchoma na tofali mbichi ambazo hizi tunaziita tofali za matope, tofali za tope tunazofyatua kwa kutumia tope. Hizi ndizo ninazozizungumzia hapa. Je, mfuko mmoja wa sementi kilogramu 50 unajenga tofali ngapi za kuchoma? Jambo muhimu inatakiwa ujue kwanza, uso wa tofali la kuchomwa lina eneo ngapi? Ukishapata jibu hilo, jibu unalizidisha na unene wa mota, unapata ukubwa wa mota katika tofali za kuchoma. Baada ya hapo kuna uwiano wa mota ya kujengea. Mfano, kuna 1 kwa 3, 1 kwa 4, 1 kwa 5, 1 kwa 6 na kuendelea na kuendelea. Siwezi kuzitaja zote, utachagua wewe mojawapo unayoipendelea. Namba ya kwanza inasimama badala ya simenti na namba ya pili inasimama badala ya mchanga. Hili sina haja ya kufafanua kiundani sana, nimefafanua mara nyingi sana kwenye masomo yaliyopita. Unafanya hesabu, unapata ukubwa wa sementi ngapi na mchanga ngapi, kisha kwa kutumia kiwango cha sementi na ukubwa wa sementi ya tofali moja, kisha unachukua kilogramu 50 unagawanya kwa kiasi hicho ulichokipata na kupata idadi ya tofali kwa mfuko kwa uwiano fulani kati ya hizo nilizokutajia. Sasa nisikilize vizuri. Nilifundisha vizuri katika masomo yaliyopita kuhusu mfuko mmoja wa sementi kilogramu 50 unajenga tofali ngapi za kusimama. Pia nikafundisha kuhusu mfuko mmoja wa sementi unajenga tofali ngapi za kulala. Hayo majibu tayari nilishafundisha, najua unayo. Sasa changamoto ipo hapa kwenye tofali za kuchoma au tofali mbichi kama mnavyoziona. Nikiwa kwenye utafiti nilikosa majibu ya tofali ngapi za kuchomwa hujengwa kwa kutumia mfuko mmoja wa sementi. Nilikosa majibu sahihi kwa kuwa tofali hizi hazina kipimo maalum, kwa kuwa kila mtu huzifyatua kwa ukubwa anaoutaka yeye, na pia tofali nyingi zimepindapinda na nyingine zina mashimo madogo madogo. Kwa hiyo hizi zinatumia mota nyingi kwa sababu nyingine zimepinda, nyingine zina mashimo mashimo. Ni tofali, yani ni tofauti na block zenyewe zina ukubwa unaofanana kwa kila kitu. Pia zipo thermos hazijapindapinda, zimefanana kwa kila kitu na kwa nchi nzima. Ila kanuni ya kutafuta idadi ya tofali ndiyo hiyo hiyo niliyofundishwa hapo mwanzo na kwenye masomo mengine yaliyopita. Hakuna njia nyingine. Kungekuwa na utaratibu wa kufyatua tofali zenye kipimo kimoja, ningekupatia jibu lililo sahihi. Sina namna nyingine ya kukupatia jibu kamili kuhusu tofali za kuchomwa. Naomba hayo mahesabu uyafanye wewe mwenyewe kulingana na ukubwa wa tofali ulizonazo na utapata majibu yatakayokuongoza kwenye ujenzi. Mimi nilipata majibu tofauti tofauti kwa sababu nilichukua vipimo kutoka kwenye tofali tofauti tofauti. Kwa hata nilivyoenda kwenye matendo pia nikapata idadi tofauti. Idadi niliyopiga kwenye mahesabu inakuja tofauti na niliyojenga, kwa sababu tofali za kuchoma au hizi tofali mbichi kama mnavyoziona nyingi hazina vipimo sahihi. Kwa hiyo nikizichukua pale nikienda kwenye kujengea utakuta nakutana mashimo mashimo, tayari idadi ya udongo inaongezeka. Zipo chache idadi zilizokuwepo haziongezeki, lakini sasa vipimo kila sehemu wanatumia vipimo vyao. Kwa hiyo nikisema nikutajie kipimo, ina maana nikutajie ukubwa wa tofali. Sasa kila mmoja anafyatua kwa kutumia tofali anazotaka yeye. Kwa hiyo kwa hili sina jibu. Fanya wewe mwenyewe, unalipata na linakuongoza kwenye kazi ya ujenzi wako. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, endelea kufuatilia YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Na kuomba usisahau Usisahau kusubscribe. Hayo maandishi mekundu mkono wako ya kulia yameandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, kisha na yenyewe utaigusa, utakuwa umeshakamilika. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena katika visomo yajayo.